Ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Huu gani mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, natumai mzima wa afya huko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu, na ukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na habari za burudani. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo. Nitasaidiwa mitamboni na Jean Ekala Jaden na kualika kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Na kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wetu wa habari, unakuwa unapata fursa msikilizaji ya kuweza kufuata habari muhimu za leo za somwa naye Omari Makelele Ozil. Hali gani Omari?
Mimi niko salama Safari Alimasi, labda upande wako.
Na mimi niko mwili wa afya. Sijui umeandalia nini katika habari muhimu kwa leo?
Leo katika habari muhimu kuna habari kemkem tena za moto tana. Tuanze katika mji wa Baraka, ni kwamba kazi za kufanya vipimo kwa watoto walemavu pamoja na vijana zinatarajiwa kuanzishwa rasmi siku ya kwanza ya wiki tunayo. Shughuli ambazo zinaandaliwa nao mtaa wa afya wa Fizi kwa ushirikiano nalo shirika la AGEPAD ndani ya mji wa Baraka. Hivyo wazazi wa watoto walemavu wanaombwa kufika na watoto wao eneo husika. Na huko Kilembwe ni kwamba kutathmini kwa pamoja juu ya hali ya usalama pamoja na ubunifu wa miradi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya Lulenge ndio ilikuwa lengo la mkutano wa usalama ulioandaliwa siku ya posho ya tariki 17 mwezi wa 8 mwaka 2024 pa Kilembwe, makao makuu ya sekta ya Lulenge tarafani Fizi. Tutaweza kumalizia na kule Kongolo jimboni Tanganyika ni kwamba mwanamke mmoja wa tarafa ya Kongolo jimboni Tanganyika amejifungua kiumbe kimoja chenye vichwa viwili, miguu minne, mikono minne na sehemu za siri za kike mbili, huku kikiwa na tumbo moja. Safari Alimasi Dilwe ni hatari sana kwa Kongolo. Naweka nukta katika habari muhimu.
Ni kushukuru sana Omari Makelele Ozil kwa usomaji wako mzuri wa habari muhimu. Msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Pesa 200,000 za Kongo, begi mbili za nguo, viti pamoja na vitu vingine vya samani kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha wizi kilichoendeshwa na watu wasiojulikana sehemu mbili tofauti katika kata Kalingano usiku wa kuamkia Jumapili ya tariki 18 Agosti 2024 ndani ya mji wa Baraka. Akizungumza na redio yako Bwana Janvier Mwanga, mmoja wa tukio hilo, amesema kuwa ilikuwa mida ya saa 6 usiku ndipo watu wenye kushikilia silaha na mapanga walivunja mlango wake na kuanza kumwomba pesa kama anavyoeleza.
Sane bale babana balikuya, ilikuwa ni 0 ya usiku, alikuya bakafika wakabomola mlango, sisi tulikuwa tungana lala, bakasukuma mlango, tukana simpana na wale wa mwizi, kusimpana nao wakaingia dindani, bakaanza leta komande tulete franga direct, wakakimbilia zile mashakoshi mlikuwa mo franga, mlikuwa 200,000 francs, ashakoshi mbili na mapapa nilikuwa na vala, wakakamata wakaenda nayo. Balifatu kuvunja mlango direct, wakaingia hiyo wakaanza leta komande hiyo, fanda kimya fanda kimya. Sio hakuna kitu tulalamika tena, tunaanza simpana nao mlango, hakuna kitu tulalamika tena. Pale tu ile shakoshi mbili na franga 200,000 francs na radio ya vie enesa. Sasa baliingia msalo wakabeba na ile radio tu na basi. Kulikuwa mmoja alikuwa anavala teni ya chini tu, ana ya yulu na biko na mabisu ume kuko mwingine alikuwa na army mwana simama hapo, alisimamia hapa pembeni nje meba mabisu ndo baliingia mnyumba prezavara kuiba vile vyote, bakakashimama hapa bakapita naenda direct. Tulibaki hapa tukawakia msecurity sasa ya PC peke kuongea, tukaanza angalia vitu balitubeba, tukaanza control balitubeba hiki na hiki hiki na hiki na basi na basi.
Upande wake B3 Mwanga mwingine wa tukio la wizi ametoa picha halisi ya namna hali ilivyokuwa.
Ilikuwa zero ere njo alikuwa vunja mlango, wakanibeba viti viwili, nilikuwa nalala. Njo nilishituka tu kuusingizi, waisha ingia. Bote walikuwa waisha ingia munyumba. Njo nikaanza lalamika. Bakaniambia sasa nikale kimya, bakipata mwaya kuingia kushambre batachana tu. Mimi nikasema muue tu, nikaanza lalamika, njo bajirani bakatoka, njo wakakimbia bamoja.
Sasa hiyo wakati walikuwa sema kama wakiingia watabaua, walikuwa wangali nje ama?
Balikuwa baisha kuwa ndani, mlango saa kushambre sasa. Njo tulikuwa sukuma, mimi nasukuma, yeye naye anasukuma. Tukabashinda, bainji nao wakaanza lalamika, njo wakakimbia. Nikaanza la mwisho sasa wakapita wakalamuka.
Mwishowe, Bwana Miska Kozi Fidel, mwandishi wa kata la Kalinga Nord, ameomba kwa viongozi wa askari polisi kuwawekea kituo kidogo cha polisi katika kata hilo.
Mimi naomba serikali kwa kuwa la polisi FARDC waangalie koma kumaintenir ordre kwanza mu basoda yabo de façon que hii bitu isirudilie tena. Tunaomba polisi itutilie susiati hapa kwetu Kalinga Nord ya bapolisie, omwe hata bapolisie 10 bakwetu hapa. Kama wanashindwa kufanya hivyo, basi waturuhusu sisi raia tukamate usalama wetu. Kama wanaona hao hawataweza kutulinda usalama, basi waseme sisi raia tukena kesha macho tunafanya usalama wetu katika kata yetu ya Kalinga Nord, pour que tusiendelee kuumizwa kila siku wizi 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 wenye utaisha.
Uongozi wa kata la Kalinga Nord mjini Baraka unaomba watu wote wenye kuwa na mashamba katika eneo hilo kuwasili kwenye kikao Jumatatu ya tarehe 19 Agosti 2024 ili kujadili kuhusu kazi za kukata viwanja na barabara au lotissement katika lugha ya Kifaransa zitakazofanyika eneo hilo. Akizungumza na redio yako, Bwana Siende Miliati Koboka, kiongozi wa kata la Kalinga Nord, amesema kuwa ni vyema watu wote wenye kuwa na mashamba kuwasili katika kikao ili kujuzwa mengi kuhusiana na kuanzishwa kwa kazi hizo. Asende Miliati Koboka anaeleza.
Ujumbe ambao ninao hapa kwenye redio ni kuambia watu kama wajue kama lotissement ndani ya kata ya Kalinga Nord tayari imeshaanza kufatana na gisi meya wa jiji alivyotuambia kama ni lazima tutie eneo moja kule ya watu ambao walikumbwa na maji, nyumba zao zilienda na maji, ndo tukareserve eneo kule juu nyuma ya masomo ya Epe Hekima. Na ndo maana napanda kwenye redio leo mimi kama vile chef de quartier kuambia wale wa mama au watu ambao wana mashamba kule juu wafike siku ya kwanza na saa 2 pale kwenye ofisi ya kata ya Kalinga Nord ili tuongee nao tuwasikilizishe, kwa sababu hatuwezi tukaanza kukata maeneo na wenye mashamba wayajua, si vizuri zaidi. Lazima tuwaite ili tukae nao tufanye nao reunion, tusikilizane juu ile kazi ianze, na sio kuwanyang'anya, ili ni kuwasikilizisha, kwa sababu na sisi nao wanapenda maendeleo. Hakuna watu ambao wanakataa maendeleo. Tutawasikilizisha kuonyesha kama ni lazima walibere zile eneo, kwa sababu wale wengine ambao nyumba zao zilibebwa na maji kule chini kama vile Maibaze, Mwemezi, wapandishwe huko juu, kwa kuwa nao ni watu na wana akili, hawatakuwa na la kukataa. Ndio maana tutaikaa nao siku ya kwanza na saa 2 pale kubiro kuwasikilizisha, kusikia maoni yao kwa usalama. Tayari kuna maservisi mbalimbali ambazo zinahusika na watu na udongo kama vile habitat, urbanisme, cadastre, ambao tushapanda nao kule juu kuangalia hiyo eneo, wakaifurahia na wakakubali. Watu waikae kimya. Maendeleo ambayo meya anapenda kuyaleta kwa ajili ya wakaaji ni mazuri zaidi. Kwa hiyo tukae kimya, tuangalie gisi hiyo lotissement itaendelea ili tuone namna gani ya kuendeleza jiji letu la Baraka.
Daima katika mji wa Baraka, kazi za kufanya vipimo kwa watoto walemavu pamoja na vijana zinatarajiwa kuanzishwa rasmi siku ya kwanza ya wiki tunayo, shughuli ambazo zinaandaliwa na mtaa wa afya wa Fizi kwa ushirikiano nalo shirika la JEPAD ndani ya mji wa Baraka. Hivyo wazazi wa watoto walemavu wanaombwa kufika na watoto wao katika eneo husika. Kwake Mashaka Rashidi, mratibu wa shirika hilo la JEPAD, ameanza kwanza kutoa mwangaza juu ya namna kazi hizo za upimaji zitakavyokuwa.
Ndiyo, hii ni kweli. Ni kweli katika mradi Maisha kwa Wote ambao tunatekeleza kwa ushirikiano na mtaa wa afya wa Fizi, shirika la JEPAD linapenda kuwakumbusha wazazi na kuwaalika pia waweze kupeleka watoto wao kwenye vituo vya afya, kwani kuna waganga wataalamu kutoka Bukavu, wataalamu wa ulemavu wowote ule watafika hapa ili kufanya ukaguzi, ili tunasema consultation medicale ya watoto na vijana wanaoishi na ulemavu katika mtaa wa afya wa Fizi, katika aire de sante 6 za zone de sante ya Fizi. Kwanza ukaguzi huu au consultation medicale unalenga watoto wenyewe wanaishi na ulemavu kuanza miaka 0 hadi miaka 17, ni hao walengwa. Sasa mpango huu utafanyika kama ifuatavyo. Kesho ni kusema tarehe 19 hadi 20, wale wataalamu Watakuwa Katanga. Siku yenyewe kufuata ni kusema tarehe 21 hadi 22 watakuwa Kandali. Tarehe 27 mwezi wa 8 watakuwa Kalunja. Tarehe 24 hadi 25 watakuwa Mshimbake. Tarehe 26 na 27 watakuwa ku Centre de Sante ya Mwangaza, na kumwisho tarehe 28 hadi 29 watakuwa ku Centre de Sante Beta Baraka. Ni hivyo ukaguzi utafanyika kama tulivyoonyesha hapo juu.
Mwishowe ameomba wazazi wa watoto kupeleka watoto kwenye vituo vya afya husika ili kufaidika na vipimo. Mashaka Rashidi amerejea mara tena.
Ni kweli mbele tuanze huu mradi tuliweza kufanya uorozeshaji wa watoto na vijana wenye wako na ulemavu, tukapata watoto na vijana 1,115. Sasa wakaguzi walipofika walifanya ukaguzi tukapata watoto 690. Kwa hiyo utakuta kuna upungufu wa watoto na vijana 400 na zaidi ambao huu ukaguzi unalenga. Ni kusema ukaguzi ambao utafanyika ama hii consultation medicale inalenga wale watoto wenyewe walikuwa wameshaorozeshwa na wakati wa ukaguzi hawakukuwepo, ni wale wanalengwa zaidi sana. Lakini inawezekana mwingine anajitokeza bo hatafukuzwa, anaweza kupata ile ukaguzi wa wale wataalamu. Tulisema ni watoto wa miaka 0 hadi miaka 17 kwanza wenyewe walishakaorozeshwa, lakini kama hakuwahi kuorozeshwa na iko katika hiyo miaka na amefika kwenye kituo cha afya, basi atahudumiwa pia. Na ndiyo programu ni fupi, kwa hiyo wajikaze sana. Kila mwenye amesikia tangazo hii anaweza kuambia mwingine ili wasiweze kuchelewa tena kama vile walivyochelewa hapo zamani. Siku ni 11 tu za ukaguzi ambazo zitafanyika mwa hivi vituo vya afya 6. Kwa hiyo wajikaze, tujulishane, waandae watoto wao kulingana na hiyo ajenda hapo yenye tumeonyesha, wapeleke watoto wao kwenye vituo vya afya ili wapate ukaguzi. Ukaguzi ambao utafanyika ndio ule utawawezesha wale watoto wenye wamefanyiwa ukaguzi waweze sasa baadaye pata matunzo ya ule ulemavu ambao umebainika wazi.
Huko Kilembwe ni kwamba kutathmini kwa pamoja juu ya hali ya usalama pamoja na ubunifu wa miradi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya sekta Lulenge ndio ilikuwa lengo la mkutano wa usalama ulioandaliwa siku ya posha tarehe 17 Agosti 2024 pa Kilembwe, makao makuu ya sekta Lulenge tarafani Fizi. Kwake mkuu wa sekta Lulenge Bwana Zawadi Abandelwa Bambe ametaja kufurahishwa vya kutosha kuona viongozi wa eneo tofauti walivyoitikia mwito kwenye mkutano huo wa usalama. Huyu ameonyesha pia mambo waliojadili na walioyakubaliana.
Tulifanya kikao leo le 17. Kikao ilikuwa na couvrir au moins trois points essentiels. Le premier point ilikuwa ya usafi, ya pili ilikuwa ya kurevoir ma projet, na ya tatu labda ilikuwa ya macorrection za mode de travail za ma ONG zenye ziko zinakuya. Bon, tuliressortir ma resolution comme usafi baraia viko tayari kuitumika, na kama banaleta uzembe tutabaactiver comme serikali. Par rapport ya maprojet tutapeleka kubatu ya bateder, batangalia gisi gani batarevoir par rapport ya ma insuffisance ya mamoyen, batarevoir et puis tunaisoumettre tena kwenye napashwa kwenda ku ETD secteur. Na ya tatu, par rapport ya mode de travail za ma ONG, nous sommes sortis ma resolution ya kwamba wakati banafika si ndo tunapashwa kubaorienter gisi batatumika, na bakikosa kutusikia wala kutuelewa, basi batakuwa tunabarudisha bende baservir zingine entité tofauti na hapa kwetu.
Sababu mara nyingi mashirika ya kiutu yanakuwa na ile uhuru wa kufanya kazi. Mnadhani hiyo itakuwa ni mtindo mzuri au itakuwa kama vile kuwafukuza katika sekta ya Lulenge?
Bon, hatutakuwa tunabafukuza, mais kulingana na mode de travail yabo watakuja kutuprésenter projet yabo inalenga kitu fulani, et puis na sisi tunabaorienter jinsi ya kutumika. Vous savez, il y a des lieux unaweza kupana msaada kumutu mwenye hata tunza hiyo msaada na inaleta tu magumu na unaonekana saa vile msaada wako hauna walazima. Bo, kuna labda ni kupréparer, ba français banasema kupréparer, kutayarisha yenye inaweza kufikia kesho. Bo, ujumbe wa mimi chef de secteur wa Lulenge ni kwamba kuwashukuru kwanza wapata wote, le fait que watu walitoka mbali wakakuja, ni participation massive yenye watu walitikia wito, hiyo tunapaswa tu kuisaluer. Na ya pili ni Bonne collaboration na watu, sababu ni wao ambao waliressortir hizo ma résolution, na niko tayari kuzimettre en application, sababu tuangalie jinsi gani tunaweza kutakatisha mji wetu na maprojet zitakuwa kwa faida ya Lulenge.
Huko Bwigala ni kwamba watetezi wa raia katika groupment ya Itara Luvungi tarafani Uvira wanaomba kwa kitengo husika na usalama kuwajibika vyema kwa kuwa raia wa eneo hilo ni wahanga wa vitendo vya uporaji na wizi kila kuchao. Akizungumza na redio yako Bwana Mutingwa Alimas, mtetezi wa raia katika eneo hilo, ameomba kwa wakuu wa kijeshi kuongeza vikosi vya wanajeshi eneo hilo, vile vile hata askari polisi. Mutingwa Alimasi anaeleza.
Kutokana na usalama mdogo unaoripotiwa na wakaaji wa maeneo ya Bwigala, kama mtetezi wa raia, naomba kwa wakuu viongozi wa serikali kama vile chef de groupement Titara Luvungi, kama vile FARDC pia na polisi, bila kusahau wazalendo wanaopatikana hapo Bwigala. Raia wanataka amani. Bila amani, ndugu mtangazaji, hakuna maendeleo. Serikali ipiganishe ili usalama urudie tena kwa wananchi wa hapo Bwigala na kando kando. Watu wanalia, hawaendi tena shambani, hawaendi tena kwenye makazi zao mbalimbali. Wataishi namna gani hapo Bwigala kama FARDC haiko pale Bwigala? Tunaomba viongozi watizame namna gani watalinda raia wa hapo Bwigala na mali yao, sababu ni kazi ya serikali. Ndio tunasikia malalamiko ya wakaaji wenzetu wa hapo Bwigala. Wakuu viongozi waangalie namna gani wataleta amani pale Bwigala, pia wazalendo watoto wa pale nyumbani.
Hivi sasa nampisha Omar Makelele Ozil kwa kutujuza yapi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka. Karibu Omar.
Nam, barabara kabisa mwenzangu Safari Alimasidilwe. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka ni kwamba shirikisho la soka tarafani Fizi na muji wa Baraka EFI linaloongozwa naye Bwana Salemo Santo wa Mwabi maarufu Magufuli limesema hivi punde mafunzo kwa marefari na kwa viongozi wa timu na wachezaji yataweza kuanza ima recyclage. Bwana Salemo Santo wa Mwabi anazungumza yafuatayo kuhusikana na mafunzo hayo.
Recyclage ndio kwa mwanzo kupréparer championnat provincial, ligue provinciale ilisha préparer namna gani wa instructeur watakuja former territoire yote ya Fizi na Ville de Baraka, na ziko formation mbili. Donc bako ba instructeur bawili, kuko mwenye ko chargé na 17 lois de jeu na mwenye ko chargé na administration ya ma équipe. Donc kila équipe, président, ba conseiller bake, secrétaire na capitaine de l'équipe même bako obligé, c'est obligatoire bafate formation, baelewe vitu vya kabumbu. Na 17 loi ni ya bale ba arbitre nabo banapasha fata ile loi ya mupya pour le moment. C'est-à-dire quoi? Kuko ba nouveau tapenda na bajua kwa ba arbitre bako invité bakuye bakuyanza formation. Bwana journaliste, hii ni ligue ndio naleta batu yake bakuye former batu mu EFI, mu entente de football de Fizi. Recyclage kuko ma condition bien sûr ku niveau ya ba arbitre banajua, na ku niveau ya bani ba président ba ma équipe, kila équipe inapasha contribuer pesa kwa bale wenye bakuya ku recycler batu. Président wetu wa ligue Mage Budundwa jusque là anapenda espace yetu ya Fizi, ba dirigeants ba mingi baingie mu formation pour que bajue mambo ya kabumbu. La ndio maana formation administration tena iko impose kwa kila président wa équipe aingie ndani na secrétaire wake na ba conseiller wake na capitaine wake wa équipe.
Refari ambaye hata participe mu recyclage anaruhusiwa kuendesha mechi ndani kwa?
Hapana, hawezi kuwa refari ya kufanya nani recyclage, ila haiwezekani ile, wana journaliste.
Tukumbushe kuwa mafunzo hayo yamepangwa kuanzishwa namna hii: tariki 21 hadi tariki 25 mwezi wa 8 mwaka 2024 itakuwa ni klabu na marefari wa sekta ya Tanganyika Pamboko, ndiko ambako mafunzo hayo yataanzia. Lakini tariki 26 hadi 30 za mwezi wa 8 mwaka 2024 itakuwa ni hapa katika mji wa Baraka. Tariki 31 mwezi wa 8 hadi tariki 3 za mwezi wa 9 mafunzo hayo yataenda hadi maeneo ya Fizi Center, Akserute Mwenga, Sebele, Ubwari, Kazimia hata maeneo ya Fizi Center. Na tariki 4 hadi tariki 8 mwezi wa 9 mafunzo hayo yatakuwa maeneo ya huko Misisi, na vile vile tariki 10 hadi tariki 14 mwezi wa 9 mafunzo hayo yatamalizikia kunako maeneo ya Lulenge Pakilembwe. Na kwingineko katika habari za michezo za bara la Afrika ni kwamba kulingana na sera ya Patrice Motsepe, rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ya kuboresha mashindano ya klabu bingwa na shirikisho Afrika, ametoa msaada zaidi wa kifedha kwa vilabu vinavyoshiriki katika Ya awali za ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho ambapo kila timu itapokea dola za Kimarekani 50,000. Hii ni mara ya kwanza kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF kutoa zawadi ya kifedha kwa vilabu katika hatua hii ya mashindano. Katika kipindi hichi cha miaka miwili iliyopita, mtendaji mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF ameongeza kwa kiasi kikubwa uwekezaji katika mpira wa miguu kwa upande wa vilabu vya Afrika. Mshindi wa ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka huu sasa atapata dola za Marekani milioni 4 ambapo awali ilikuwa ni dola milioni 2.5.
Ni kushukuru sana Omar Makelele Ozil kwa kutujuza mengi kwenye habari za michezo. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, ni ukumbushe tu hii ni za Kiswahili ya Radio Kivu ambao tunatangaza kwenye masafa 93.0 FM. Vile vile unaweza ukatupata kwenye mtandao wetu wa YouTube ukiandika Radio Kivu Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Huko Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, ni kwamba shirika la raia limeendesha mkutano wa hadharani na raia mbalimbali katika tarafa Kabare jimboni Kivu ya Kusini, huku lengo kuu la mkutano huo ni kufasiria wakaaji wa mali hapo kuhusu hatua ya ukataza kupangisha askari jeshi ndani ya nyumba za raia. Louise Busane Lisiene ni mwanaripota wetu kutoka Bukavu, alifuatilia taarifa hizo kwa ukaribu na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Kikao hicho kiliandaliwa na shirika la rahia la mahali kwa ushirikiano na wakuu viongozi. Wakati wa mkutano huo, walialika rahia kujihusisha na usalama sehemu hizo za jimbo la Kivu Kusini. Pia walizungumzia kuhusu utumiaji wa pombe kali za kulevya ama pombe haramu. Emery Murula, kiongozi wa shirika la rahia Pairambi Katana, atoa maelezo.
Desizio ambayo imetoka kwenye wakuu viongozi wa jeshi ambayo inakataza wanajeshi kubakia katika mwingini na inaomba wanajeshi wote wapate kurudia kwenye makao ama pozisio zao. Sisi kama vile shirika la raia tuliweza kuomba kwa population kudenonse ama kutoa kila habari ya wasiwasi ambayo inaweza kuwa katika mwingini. Pia tuliweza kuwaomba wapate kuongea na wakuu viongozi wa mwingini, pia wakuu viongozi wanajeshi wa ambao wanakuwa katika mwingini wakati kunakuwa shida ya usalama. Unajua kwamba wakati uliopita kulikuwa shida ya population na wanajeshi ambao waliweza kupigana na ikafaa maafa katika mwingini yetu, na hiyo iliweza kushusha mahusiano kati ya jeshi na raia. Tunajua kwamba kunakuwa shida nyingi, lakini tunatumika pamoja na wakuu viongozi wa wanajeshi kwa ajili ya kumaliza hizo shida za usalama mdogo, hasa zaidi hao wanajeshi ambao wanakuwa wakijimekomporte katika mwingini. Tulipata maoni ya wakaaji.
Fahameni ya kwamba shughuli hizo ziliendeshwa kwenye senta ya biashara ya Katana ndani ya soko ya Rukungwa. Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Msikilizaji, tukamilishe uchambuzi wa habari zetu na huko Kongolo katika jimbo la Tanganyika. Mwanamke mmoja wa tarafa ya Kongolo jimboni Tanganyika amejifungua kiumbe kimoja chenye vichwa viwili, miguu minne, mikono minne na sehemu za siri za kike mbili, huku kikiwa na tumbo moja. Mengi zaidi na mwenzetu wa huko Kongolo Shaban bin Ibrahim.
Mwanamke mmoja amezaa kiumbe kimoja kenye kinakuwa ni mshangao. Ni kwa mara ya kwanza katika maeneo haya ya tarafa ya Kongolo. Vichwa viwili, miguu ine, mikono ine, sehemu ya siri mbili, wote wakiwa ni wanawake. Tukiwa katika maeneo ya Santa Maria ndani ya maeneo ya Chenge, nafasi ambapo mwanamke huyo amekuwa amejifungua. Duru kutoka sekta ya kiafya husema ya kwamba ilikuwa vigumu kwa kufanya operation, kwani kichwa kimoja kilikuwa kimeshatoka na cha pili kilifanya muda mrefu na masaa ili kichwa hicho kutoka. Mzazi wa mwanamke huyo amehakikisha habari wakati ambapo walikuwa wanashughulika namna gani anaweza kujifungua.
Haya, ule mtoto mwenyewe alizala kuzala kulikuwa matata, mtoto mmoja akaonekana mawili pamoja bakuungana. Ni hapa Kongolo Kusanta. Mtoto alizala mtoto mwenyewe alikuwa mawili pamoja bakuungana tumbo moya, vichwa mbalimbali, ila mtoto na yake mikono na mtoto na yake mikono, kitofu cha tumbo kimoya tu. Ule mtoto mimi ndio baba yake mkubwa alikuwa present, alikuwa wakufa, alitoka wakufa, ilikuwa ni hatari ya mama yake, na ile mama yake ni mgonjwa sana. Walizalia pembeni tu, Bikuwezekana kwenda naye bikafanyika, mama moya akafanya force yake yote akamzalisha. Mimi mwenyewe ndio Kabenga pa numero 39, ndio mara ya kwanza ndio bionaka ikumi kuzalika. Mwanamke mwenyewe alikuwa naye, niko naye hapa.
Ilikuwa hivi, ule mtoto akatosha kichwa cha kwanza, kile kichwa tunapima kuforce hivyo sasa tutoshe mtoto vile kichwa na mikono na mabegi binatoka, niko na burudiko tu mule ndani, banapima habikuendeka. Banasema hivi hatuweza kuopere mtu, mtoto anaisha tosha kichwa. Leo tukaenda na kwa mama moya hivi, ule mama ule bale baming'ange balimutaya ule mama akafanya nguvu yote, mimi nilikuwa pale present, akatosha kiwiliwili cha ule mtoto wa kwanza na akatosha mtoto mwingine wa pili, wote bikaonekana mtoto na kichwa, wote watoto beko na vichwa na mikono na mikono, tumbo ndio iliungana tu, hata unataka mstari kitofu kimoya. Mama kabakia tabani, tulimnyangula tu mvumulani mukile mublanka na kutunza pale, bakamutia damu na hivi hawezi kuikala, iko tu hivi mimba ilienea zalio mtoto balitoka bakufa, mwingine alianza kuoza, anaikalaka humu akukipima, alikuwa anaenda kumari mama.
Wakati huu tunawaletea taarifa hiyo. Simu ya baba mzazi imegonga, mwanamke huyo ameaga dunia.
Ule mwanamke alizala watoto bawili bakubambana, anakufa sasa hivi hapo ku Fondation Benoit.
Kwa niaba ya Radio RCK Baraka, mwili wa marehemu ulale pahali pema. Nikiripoti kutoka Kongolo, jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya RCK Baraka.
Ni habari ya kusikitisha hiyo kutoka Kongolo. Radio Kivu vile vile inatoa pole kwa mama huyo ambaye alijifungua kiumbe hicho. Msikilizaji, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyote ambao mtutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile ni mshukuru rubani wangu ambaye ni Jean Ekala Jaden. Aliyokuwa kwenye mic ni mimi Safari Almas Lemetinoir. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.